Fungua kama huna, unaweza ukanisikiliza kwa makini. Nitasoma kwa makini kama ilivyoandikwa. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Narudia tena mstari huu ambao naanza nao. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakuja, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetema na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakujilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Haleluya! Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana, inuka uangaze, inuka uangaze. Haleluya. Ya, naomba unisikilize sasa. Nakwenda taratibu taratibu, lakini namaliza kwa dakika chache kweli, maana ni mahubiri na nimemwomba Mungu anisaidie nihubiri kwa usahihi na kwa umakini, lakini message ikae sawa. Anasema Isaya, na naomba uelewe ya kwamba nabii Isaya ni mmoja wa manabii wakubwa, na si ukubwa wa nini, ni kwamba wao wanaitwa manabii wakubwa kwa sababu walitabiri mambo mengi na mazito wakati wa nyakati zao. Na Isaya huyu mara nyingi tumesoma habari zake, ndiye aliyetabiri kwa umakini sana hata habari za kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo miaka mingi iliyopita. Ndiye anamuona Mariamu miaka mingi, anamuona binti mmoja amchaye Mungu ambaye amejitunza, anabeba mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Isaya anamuona, anaona anazaliwa mtoto mmoja ambaye anaitwa ni mtoto mwanamume ambaye anaitwa jina lake Imanueli, yaani ni Mungu pamoja na wanadamu. Isaya anayaona maisha ya Yesu kabla ya kuzaliwa. Anamuona Yesu, ukisoma Isaya 50 na kitu, anampeleka mpaka Yesu msalabani. Ananena Isaya anasema, tunaona kama mwana kondoo ichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anamuona Yesu akiwa amewekwa msalabani kwa ajili ya wanadamu. Lakini Isaya huyu huyu ndio ukisoma Isaya anasema anakutana na kikao cha mbinguni kinajadili kwa habari ya dunia. Isaya siku moja akachungulia akasikia mbingu zikijadili kwa habari ya dunia, Mungu akisema tumtume nani na ni nani aende kwa ajili yetu duniani. Isaya akakurupuka haraka haraka, ameingilia kikao cha mbinguni akasema niko hapa nitume Bwana. Oh, kumbe Mungu alikuwa anajadili, mbingu zilikuwa zinajadili na Yesu Kristo. Yesu Kristo akazaliwa, akasimama kama mwanadamu, akavaa mwili, akavaa maisha yetu ya kawaida, akatubeba kwenye moyo wake, akatupeleka kwenye msamaha. Alipomaliza akaondoka. Biblia inasema, Yohana anataja, anasema huyu Yesu tunayezungumza habari zake akapaa mbinguni, akasema anakwenda kuandaa makao, lakini punde atarudi Situwepo. Unaweza kwa neno hilo ukasema amina. Oh. Kwa neno hilo unaweza ukamshukuru Mungu ukasema, Bwana nakushukuru kwa sababu japo nipo katika mwili. Biblia inasema tunapokuwa katika mwili tunakuwa mbali na Bwana. Paulo anasema, oh, ninapokuwa katika jengo hili ninajihisi niko mbali na Mwokozi, ninatamani kuvuliwa jengo hili nivalishwe lile la milele lisiloharibika. Huyo ni Paulo anasimama mara nyingine anasema, mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Paulo anasema mtu asinitaabishe kwa sababu nimevaa mwilini mwangu chapa za Bwana Yesu. Isaya sasa anarudi anatukumbusha, anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Jua, oh, katika maisha yetu tunaishi nyakati zenye giza kuu, tunaishi nyakati zenye kutatanisha wengi, tunaishi majira yenye maswali mengi, tunakaa na watu wenye hoja nyingi, tunakaa na watu wenye maswali. Nini kiendelee? Hatuelewi. Nini tufanye? Mara nyingine hatujui. Nini tuamini? Wengi wametuchanganya kwenye imani. Nini injili za namna mbalimbali, tumehubiriwa injili za namna nyingi. Nilifika mahali fulani nikasikia mhubiri mmoja anawahubiria wamama, anawaambia eti Yesu amekuja, ukishaokoka ukienda leba hakuna uchungu, unazaa tu, unazaa bila uchungu. Hao nao ni wahubiri waliofilisika. Wengine wamethubutu kusema ukiingia kwa Yesu, oh, mambo yamekwisha, hakuna kuumwa, ukiumwa ni mwenye dhambi. Nisikilize, yako mambo yanayotupata kwa sababu tuna mwili, hatuwezi tukakwepa. Biblia inasema miili yetu inadhikika, taabu za mwili zipo, kushindwa kupo, kujaa zipo, mashaka yapo, lakini maandiko yanasema watumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Nisikilize, tunataka tukae na Bwana, tunataka tukamwone Bwana, tunataka tukasimame mbele ya kiti cha enzi. Ninaposoma Ufunuo inanitia moyo kwa habari ya kumwamini Kristo. Inasema maneno haya, siku nitakapoingia kwenye ule mji, nitakapokanyaga kwenye ule mji, cha kwanza Biblia inaniambia hivi, nikiingia kwenye malango yale, Mungu mwenyewe atasimama. Sijui atatumia handkerchief ya aina gani, sijui atafanya kitu cha ajabu, atatufuta machozi. Sijui nitakapofutwa machozi nitaambiwa neno gani jingine, lakini neno atakalolisema atasema, karibu mwanangu uliyeshinda. Kwa kuwa duniani kuna vilio vingi, atatoa tamko, atasema huko hakuna kulia. Kwa kuwa duniani kuna korona, kuna magonjwa mbalimbali, atasema huko mbinguni hakuna magonjwa. Halafu atatufuta machozi, atatukaribisha kwake. Maandiko yanasema tutakaa pamoja na Bwana milele. Hilo ndilo tumaini la wenye haki. Nisikilize, tumaini la wenye haki wala sikuwa na magari wala sikuwa na fedha. Tumaini tulilo nalo wala sikuota vitambi wala sikuvaa suti wala sikwenda saluni na mawigi hayo. Tutaacha miwigi, tutaacha suti, tutavalishwa mwili usioharibika, tutakwenda na mwili usioharibika, tutaketi pamoja na Kristo. Hilo ndilo tumaini la wenye haki. Oh, Biblia yasema Daudi anasimama, Ayubu anasema ninajua siku moja mtetezi wangu atasimama, halafu pasipo mwili nitamuona. Kuna kumuona Bwana. Nami nasimama na Isaya anasema, watumishi wa Bwana, inuka uangaze, maana nuru yako imekujilia. Inuka uangaze, maana wakati umefika. Nisikilize kwa dakika chache, majira yamefika. Ni wakati wa kanisa la Kristo kuinuka na kuangaza. Ni wakati wa walokole kusimama na kuangaza. Ni wakati wa kuionyesha nuru ya Kristo kwenye maisha yetu. Vijana, na ujumbe wako, simama kijana ukaangaze, nuru yako imekujilia. Biblia inasema nitawaleta watoto wako, watatoka mbali, watakuja, watakujia.
Anasema na utajiri wa mataifa utakujilia. Tunapotembea na Kristo, nuru ikiangaza, giza linaondoka. Nuru ikiangaza, watu wanaona wanapokwenda. Ni wakati wa kuangaza. Tikisa mwenzako, mwambie tafadhali angaza, angaza, angaza. Mwambie nenda kaangaze wewe. Mwambie ondoa giza kwenye njia zako, ondoa giza kwenye njia zako. Mwambie nenda kaangaze, nenda katangaze habari za nuru, nenda, nuru imezuka. Biblia inasema alipozaliwa Yesu Kristo, oh, ghafla malaika walileta nuru, walileta habari njema, wakasema oh, wakati umefika sasa, mambo yanabadilika. Nami nanena na wewe tunapomaliza mwaka huu kwamba ni wakati wa kuangaza kwako, ni wakati wa uchumi wako kuangaza, ni wakati wa tumaini lako kuangaza, ni wakati wa imani yako kusogea. Nenda viwango vingine mama, nenda viwango vingine kanisa. Sio wakati wa kulialia. Tikisa mtu, mwambie acha kulialia wewe, mwambie acha kunung'unika nung'unika wewe. Haya, haya, haya. Mwambie hayo yamepitwa na wakati, mwambie maombolezo yamepitwa na wakati, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amevaa ufalme. Huyu tukitembea naye kama giza linapishwa. Nami natangaza kwa jina la Yesu, giza likuachie. Popote penye giza natangaza giza liondoke kwako mama, giza liondoke kwenye ndoa yako, giza liondoke kwenye uchumi wako, giza liondoke kwa watoto wako. Ninalikemea giza kwa jina la Yesu. Popote penye giza, piga kelele, sema giza niachie. Mimi bado sijasikia. Simama kwa miguu yako, tunene na giza hili. Hatutaki giza kwenye maisha yangu. Chochote ambacho ni giza, sema giza ninakuamuru niachie. Giza ninakuamuru niachie. Sijaelewa, sijawaelewa mimi. Yaani kabisa hamnielewi. Nasema kelele, liambie giza liondoke. Inawezekana giza, ati ameweka giza kwenye afya, hauhitaji mtu mwingine akusaidie. Anasema mataifa yatakujilia. Mungu anaachilia vitu. Ninatamani nione mtu akisimama na Mungu. Natamani nione Mungu akisimama na mimi. Natamani nione Bwana akinitetea. Giza linaondoka. Piga kelele, sema giza niachie. Wala sijaelewa mimi bado. Unajua giza linawezekana ni uchumi. Ati ameweka giza wapi? Ameweka giza kwenye eneo gani? Anasema sasa, inuka, angaza, maana nuru imekujilia. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimekuzima, moto wako wa injili umezimwa, imani yako imezimwa, wokovu wako umezimwa, tumaini lako limezimwa, hiyo nuru nataka ije kwako. Sema nuru njoo kwangu sasa. Piga kelele, sema nuru njoo. Nyosha na mikono yako namna hii. Unajua kuna watu hata hawaelewi mambo mazuri. Haya ndio mambo mazuri ya kusikia. Sema hii ndio habari njema. Bado hajaelewa rafiki yako. Mimi naelewa kuliko ninyi. Nasema hii ndio habari njema kwangu. Hili ndilo tangazo hili. Mtikise mwenzako, mwambie umesikia hiyo tangazo. Mwamshike na mkono, mwambie hili ni tangazo, hili ni tangazo. Mwambie sikiliza tangazo, tangazo, tangazo. Mwambie tangazo linakuja. Mwambie tangazo hilo nalo linasema inuka. Mwinue mwenzako, mwambie inuka wewe. Come on. Haelewi hata hainuki. Mwambie nakuinua, kama uinuki nakuinua. Kama usogei na kusogeza. Kama utembei na kusukumiza. Kama uelewi na kuelewesha. Come on. Mtikise mtu, mwambie inuka wewe. Mwambie acha kuzembea zembea. Mwambie wakati huu ni wakati wa tangazo hili. Mwambie tangazo lenyewe linasema inuka mama. Kama ni kijana tikisa, mwambie kijana inuka. Kijana inuka. Kijana inuka. Watoto inuka. Wamama inuka. Piga kelele, sema nainuka. Sema ninainuka mimi. Sema ninainuka mimi. Tembea tembea, sema ninainuka. Tembea, sema ninainuka. Mwishike mtu mkono, tembea naye, mwambie nainuka. Mwambie nainuka. Nainuka. Mwambie nainuka mimi. Mwambie Malezi kwa jina la Yesu Kristo. Sijaelewa kama watu wanaomba huko. Anza kuomba maombi ya kuinuka. Ninyi msishangae, tembea. Anza kuomba. Unaomba uinuke kwenye eneo gani? Anasema hivi, inuka. Oh, inuka. Inuka. Wakati wako umefika. Wakati wako mama umefika. Sio wakati wa kukaa tena. Tangazo limeshatoka kwenye kiti cha enzi ya kwamba ni mwaka wa Bwana wa kuinuka, sio mwaka wa kulalamika tena. Ni mwaka wa kutembea na kusudi la Bwana. Ni mwaka tunamaliza, tunaanza aje? Tunaanza na nuru, tunaanza na kumulika. Tutataka tumulike njia tunazoziendea. Mama, mulika njia zako, mulika njia zako, mulika mwaka jana ulitembeaje, mwaka huu ulitembeaje. Anza kuona kama kuna mahali giza lilikushambulia, nuru inakuja. Anasema inuka uangaze, nuru yako imekujilia. Anasema Bwana orobo sakaraba sakarabo, anasema giza litaifunika dunia. Giza linaweza likafunika wengine, ila sio mimi. Sema mimi sitafunikwa na giza, mimi sitafunikwa na giza. Sema wengine wanaweza wakafunikwa na giza, lakini mimi nitaangaza. Wengine wanaweza wakafunikwa na magonjwa, mimi nitakuwa mzima. Wengine wanaweza wakafunikwa na huzuni, mimi nitafunikwa na nuru, nitafunikwa na afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unaomba kwa kumaanisha, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe upenyo wa kutoka, Bwana akakupe kuangaza. Wacha ukaangaze uchumi wako, wacha afya yako ikaangaze. Giza lolote lile liondoke, magonjwa ya kurithi yaondoke, pepo waliotumwa kwako waondoke, giza la pepo liondoke, giza la kushindwa liondoke, giza la huzuni liondoke, mashaka ya kuondoke, huzuni zikukimbie, maana nuru imekuja. Nuru imekuja kwako mama, usinyamaze, sema na nuru yako, tangaza kuinuka kwako, tangaza kwenye ulimwengu wa roho, tangaza kwamba wewe unainuka, tangaza kwamba wewe ni mbarikiwa. Wewe Bwana amekubariki, Bwana anakuinua tena, Bwana anakukumbuka. Anasema inuka uangaze, inuka uangaze, nuru yako imekujilia. Bwana amekujilia kutetee, Bwana amekujilia kuponye, Bwana amekujilia kuokoe, Bwana amekujilia kutazame. Tazama na Kristo. Anasema giza litaifunika dunia, lakini wewe nuru ya Bwana itakuzukia. Wacha uzukiwe na nuru ya Bwana. Robo sakarababa. Bwana atakuzukia wewe. Bwana akutokee mama, Bwana akutokee wewe, Bwana akuletee nuru, wafalme waje kwa ajili yako. Bwana alete watu wa kukuinua, Bwana kuunganishe na watu watakaoinua afya yako, Bwana kuunganishe na mali, Bwana kuunganishe na nuru ya uchumi, Bwana kuunganishe na watu wenye uzima. Bwana inue nafsi yako, Bwana inue roho yako kwa jina la Yesu Kristo. Risakaraba oh rabasakalobo rikanamalore bosaka. Hata kama watakusanyana, wakikusanyana ni kwa ajili ya kukubariki, wakikusanyana ni kwa ajili ya kunena mema juu yako. Kila giza la maneno, chochote kinachonenwa kinyume na kanisa la Bwana, iwe katika anga, iwe katika nchi, iwe katika mizimu, makaburini, popote pale, nuru ikaangaze, nuru ikaangaze. Piga kelele, sema nuru ikaangaze. Rashakbo, nyosha mikono yako. Labora basaka ribote. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba. Haya ni maombi maalum sasa kwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Mama, nuru ikaangaze familia yako. Nuru ikaangaze kizazi chako. Bwana akukumbuke akakuangazie. Anasema watakusanyana mataifa, lakini watakusanyana kwa ajili yako. Kila kikao ambacho kilishawahi kukaa kwa ajili ya kukudhoofisha, kwa ajili ya kuharibu nafsi yako, ninageuza sasa. Watakaa na kukutendea mema, wataanza kujadili wakutendee nini mtu wewe, watajadili wakubariki kwa nini, kitu gani wakuletea cha baraka. Nuru yako ikaangaze, nuru ikaangaze kwenye kila eneo, nuru ikaangaze kwenye kazi ya mikono yako, nuru ikaangaze kwamba wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Hebu sema Bwana Yesu, Yesu, achilia nuru yako, achilia nuru yako ikaangaze maisha yangu.
Achilia nuru yako. Achilia nuru yako. Ikaangaze maisha yako.
Reka, nyosha tu mikono, endelea kuomba nuru iangaze.
Kama ni mgonjwa unahitaji maombezi, pita mbele haraka. Mtoto, nuru imwangazie.
Asante Yesu Kristo.
Akawe na uzima wa kimungu. Out from now.
Asante Yesu Kristo Nazareti.
Shetani katika ulimwengu wa roho, ninakukamata katika ulimwengu wa mwili. Toka kwa dada huyu, ondoka kwenye mwili huu, ninamfungua kwa vifungo. Giza, unanisikia? Toka, achia mwili wake, ninairejesha afya yake. In Jesus name, be healed now. Uwe na uzima wa kimungu, usipatikane na mateso haya tena. Adui asikutabishe. Ninakutabiria mema, ninaondoa huzuni, ninatabiri afya njema. Mwambie na ikawe ni wiki njema kwako. Baraka za Mungu wa mbinguni ziwe upande wako. Mwambie ninakubariki kwa jina la Yesu. Mwambie natamka mafanikio yawe kwako, furaha ya Bwana iwe kwako, na uzima wa kimungu uwe fungu lako. Mwambie uinuliwe, utegemezwe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie amani, amani, amani. Uende kwa amani, ukafanikiwe. Oh, ho, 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 ho. Mwambie Mungu akupe kamkate kako kwa wiki hii na kuendelea. Mwambie apiga na katupo kako, mwambie wiki hii lishe, akakunyweshe, akakutunze, ukafurahie maisha pamoja na Kristo. Mwambie nimenena hayo yawe kwako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi yako kwa shangwe. Amani iwe pamoja na wewe, uzima liwe fungu lako. Bwana akutunze, akubariki na akazibariki kazi ya mikono yako, na iwe ni wiki ya changamko, wiki ya kuangaza, wiki ya nuru yako kuonekana. Watu wakaione nuru yako, wakakuulize vipi? Sema nuru imeangaza, nami nimeinuka. Haleluya! Hebu weka neno hili, sema nuru imeangaza nami nimeinuka. Mshike mwenzako mkono, hayo ndio tunamaliza namna hiyo. Kama unakumbuka rudia nisikie. Nami nimeinuka. Mwambie tena, mkangalie usoni, hajaelewa sawa sawa, amekuja uso huyo mwingine. Mwambie hello. Mwambie nuru imeangaza nami nimeinuka. Mwambie tumeinuka, nuru imetuzukia, tunakwenda kuangaza. Mwambie mambo yetu ni mwa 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 mwa. Mwambie wiki hii ni mwa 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 mwa. Mwambie ni nuru mwa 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 mwa. Mwambie nuru imeangaza, nasi tumeinuka. Mwambie mambo sasa hivi wiki hii ni mwa. Haya, hebu kama unakumbuka rudia neno moja nilolisema. Wiki ni nuru, nasi inuka kaangaze, nuru yako imekuzukia. Haleluya! Inuka kaangaze nuru yako. Mpe hai mwenzako, mwambie inuka kaangaze, nuru imeshaangaza. Haleluya. God bless you. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tumefikia mwisho.